Nikimwambia asante tukiongea Yeah.
Kunywa chai hapo. Aite Jesinda.
Nyewe. Jacinta ni nini?
Ako na Jesinta hapo.
Jacinta. Aidha Jacinta.
Wacheni kunifanya nicheke jamani, ako na Jesinta.
Jacinta mtu ama Jacinta nani?
Jacinta nyoka.
Ui, huyo ya.
Kwanza hiyo
Ya, huyo ya.
siku alikuwa karibu na Aleko.
Huyo yaya.
Akamuita Jesinta. Hebu sikia.
Asiniitie Jacinta mimi.
Alimwambia Jesinta, hebu rudi na huko.
Huyo yaya.
Ah, ya nakani.
Mambo vipi? Furaha.
Mgwiji mgwiji.
Furaha mbwito mbwito ama inakuwa ngaje hii Kiswahili tulisoma?
Furaha mbwitu mbwitu.
Si ndio?
Yes.
Ngwiji ngwiji.
Unajua ukikuwa na furaha kitu chochote chenye kitakuja mbele yako, yani ni yoyote ile gwere gwere, bwigi bwigi,
Furaha. Ngwiji ngwiji.
Aha.
Furaha tere tere.
tele tele.
Kiswahili huyu atuambie.
Mpito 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 mpito.
Mpito mpito.
Yani leo tuko na furaha sana yani.
Furaha iko furaha isiyopita
Furaha iliyoje kifani.
Sio na kifani
Lakini mimi sina hiyo
isiyo
yani.
raha mimi.
na kifani au sio?
Yeah.
Furaha kama ya mbwa kupita msikitini.
Yes. Yo yo. Make sure umesubscribe na kawaida yetu ni kama kawaida. Sasa tunaanza mada. Yes. Watoto wako utapata, usijali. Uli 5 days hazijafika. Hata kama Madam Rose yeye unajua ameambiwa aende vitu zake. Vitu zake zimepatikana.
Really?
Si amesema hivyo?
Amekubali, nimesikia hivyo. Lakini unajua mimi nataka kushika hizo vitu kwa mkono ndio nisikie vizuri. Hata kama niko na furaha saa hii, si ile mingi sana. Amesema tapeana.
Wa?
Kesho sasa tutaziendea.
Amekubali.
Eh.
Unajua kitu yenye nafaa tuangalie saa hizi ni how we, vile
Na si ni vizuri hivyo haki.
Vile tunaenda.
jinsi tunaenda, jinsi tutaichukua, vile tutaiprotect, vile tutajaribu kuona, vile tutaprotect kama sasa ni hizo mashamba tunaanza kujenga. Hiyo ndio inafaa tuongelee saa hii hapa hivi.
Sasa inafaa upange venye unaenda kujenga, lakini
Sasa unataka nipange vile naenda kucheka na sijapata hizo vitu. Si tusipate
sasa
Lakini si mwenyewe amepiga simu mwenyewe na
kwanza.
Lola mwenyewe.
mwenyewe.
Are you sure ni hizo vitu anapeana?
Juu ile vitu amepitia, ameinua mkono juu, amejisalimisha.
Unajua bado usiku ikifika usiku kunguni.
Kunguni.
Kunguni zinamnyonya damu.
Bado anateseka.
Hata ukimwangalia tu, watu nataka mkuje kumwangalia amekonda kidogo saa hii. Ananyonya damu usiku.
He?
Sawa, kama amesema tupe.
Ama enda kwa channel yake una screenshot alafu una zoom. Tuona tu nini.
Vile ako na marks za kukuliwa.
Anaitwa nani? Amekuliwa.
Dola 254
Anaitwa nani?
Na kunguni.
dola.
Lola 254 yeye anakuliwa na kunguni.
Na kunguni. Eh.
Zimemuuma.
Yule sasa mwenye alimtumia yule daktari wa mitishamba yule
Alikuwa na kiburi.
Ule ule.
wa Leko.
Wa?
Yule ni daktari wa mitishamba.
Eh.
Amemtesa vizuri.
Na sasa vile huyu amepata hizo documents zake jamani. Sinaona hata mimi mambo yangu
Sasa unaona hizo zikitoka tu nikisipata tu hivi nianze kuprocess vile nitaenda kujenga kwangu na nini na nini.
Sasa inafaa
Sasa hata we ukuwe na tumaini. Ukuwe na tumaini tu watoto wako watarudi.
nikuwe na imani.
unaona wewe ukichukua inafaa sasa kama ukikosa pesa ya kujenga, ongea na hata na benki ikusaidie kujenga, unaona?
Unaenda una apply kwa I think sijui ni Equity ama Cooperative. Unaenda una apply, wanakuja wanakujengea, alafu atakuwa nakata, kuna pesa atakuwa nakata. Wanakujengea rentals.
Wakimaliza.
Oh.
Alafu wanachukua percent fulani ya hiyo rentals.
Okay. Hapo iko sawa.
Na gari amesema aje?
Gari. Amesema kuna vitu ziko ready, ndio tutaendea kesho, hivyo ndio amesema.
Oh.
Sasa tujue nini, but amesema kuna vitu ziko ready.
Haki nimefurahia kama amefika hapo. Wenyewe ameteswa.
Imagine yani ushapata na hata hujakanyaga kwa mganga yangu. Sasa ungeenda.
Imagine wewe hujakanyaga, mbona unaogopa nini?
Sijaogopa kitu, najua kazi sasa ni kwa Aleko.
Hiyo msitu tunaingianga vizuri na tunatoka tukiwa wazima.
Nani Joyce anaweza kukwambia Kenya aliona kule ndani. Mwambie tu ukweli, usimdanganye.
Mi nimeenda mara mbili, imagine.
Niliona alienda.
Mara pili tunaenda usiku.
Ulijionea nini?
Hata kama sikuwa mjasiri hivyo, nilikuwa na uoga, lakini hakuna kitu ilinifanyikia.
Lakini uliona nini?
Nimaliza shughuli na ukatoka.
Manyoka. Hey, na vitu zingine hapa hata sijui jina.
Lakini hasikukuataka. Ulienda tu ukamaliza shughuli na kitaratibu.
Sasa ningekuwa nimeatakiwa si ningekuwa hosi.
Aha.
Aleko mwenyewe ashakubali kuingia recruitment ya nini?
Eh.
Hizo udaktari.
Ya kuwa mganga.
Aliambiwa hiyo siku tulikuwa na yeye hapo.
Alale na nyoka siku 7.
Haha, ndio akue kama huyo sasa.
Akuwa anapotea.
Akuwe daktari ama akuwe anafanya nini?
Akuwa sasa akiruka hivi, anaruka anaenda.
Aleko.
Kazi sasa ndio hiyo.
Ni vile nataka kusaidia watu, unaona? Yaani watu ni wengi sana.
Watu ni wengi wanataka usaidizi.
Watu wako na shida by the way.
Unajua ni vile mimi sasa chenye naweza fanya saa hizi ni kudirect mtu enda hii njia. Lakini ya
Nakwambia kwanza saa hii vitu sikikuja hizo zangu sipatikane tu watu wakiona na huyu watoto wake. Ah, sasa wewe wacha
Nyi kwanza watoto ndio
Hata simu yake ilirudi,
watakusumbua.
wananitatiza.
simu yake ilirudi. Mbona simu yake ilirudi haraka? Acha tuambie simu yake imepotea one day karudisha kesho yake imerudi.
Kesho yake.
Maajabu.
Nakwambia hiyo ni maajabu.
Si atuambie mbona hii yake imerudi zaka sijarudi bado.
Kwanza zangu zimedre.
Okay, kitu yenye inafanya kwanza irudi sana, unaangalianga pia time yenye kitu ilipotea. Unajua yangu ilipotea tu like jana. Sasa hata kama kuenda ijaenda sana.
Senda mbali.
Unaona? Lakini sasa wewe unajua kitu pia inafanya hivi vitu zako hazijapatikana sana. Lola si mtu normal.
Uko na process.
Pia naye ametembea. Unaona?
Kumaanisha hata labda mimi ndio nitapata watoto mbele yake. Kuna uwezekano kwa sababu si mimi wangu wamepotea nyuma.
Oh.
Yake itapatikana.
Za nani?
Lakini sasa pia ndio nasema pia inategemea pia mwenye amechukua anaenda njia gani. Kama amechukua na pia anaenda njia ingine pia ana kuna vile amecheza kieyeye pia inakuwa vigumu.
Kama
Lakini kama ni mwizi wa kawaida, unajua huyu kijana alikuwa tu mwizi wa kawaida tu, unaona hakuwa anaelewa kitu. Ndio maana ikarudi haraka.
Okay.
Lakini hizo zako unajua Lola pia ametembea. So unaona ako pande mbili, huku wako, huku wako. Ndio maana mambo imekuwa magumu. Ujuu tukivunja hii do anafunga hii.
Sana sana akijua vile tunaenda kufanya, na sasa zingine anaona tukiongea hivi, anajua vile tumepanga.
Tukifungua hii anafunga hii. Tumepanga.
Sasa na yeye anafunga.
Anafunga, ana block. Ndio maana.
Ndio maana
Lakini amejaribu, amejaribu akasarenda.
ameinua mikono.
Amesarenda akasema hapana, hapa mahali imefika, enough is enough, vitu ninarudisha, mkujie kesho.
Enough is enough.
Tukasema tupatane at least tupange, alafu pia tuambie wananchi vitu za Lola zimepatikana na tunaziendea kesho.
Sisi ni Mungu. Ni Mungu
Acha Mungu
Furaha
hapo.
aitwe Mungu.
ilioje jamani, furaha ilioje.
Gai, wacha Mungu aitwe Mungu.
Sijai kuwa na furaha hivi.
Unaona uko na mnyama yako, ona kama mnyama kalikuwa hapa, kumbe uko mpaka na zenye zinakuangalia hapa tu tukiwa hapa. Alikuwa ni hatari.
Hii ni protection.
Wewe utafanya tukuogope wewe.
Aleko ni hatari.
Msiniogope.
Aleko mimi namuogopa sana sana yule mganga wake, yule daktari wake wa mitishamba. Namuogopa.
Kabisa.
Mimi nilienda siku moja yenye niliona hapana.
Lakini mtu mzuri. Lakini mtu mkarimu, ukifika kama kuna chai hapo mtakunywa.
Lakini mtu mzuri tu yani.
Hata mimi naendanga kunapata vitu pale pale 1 2 3. Unakula tu, haiko perfect.
Okay.
Ni mtu mzuri.
Hata mimi nilikula.
Aleko alipiga wakati Aleko amepewa
Hata mimi nilikula.
Hukuogopa.
simu hivi. Alipigia daktari.
Niliambiwa kula.
By force.
Kula haraka.
Alikula yeye si vitu gani hizo? Zilikuwa naonjaje?
Aki hata sielewi. Lakini
Si unajua
Lakini
nilikula.
masharti, ukisema vile na test umeharibu.
Ndio maana mmekataa kusema.
kuisha.
Ukisema vile na test
Siwezi.
Hawa watu ni wakora.
umeisha.
Siwezi kubali.
Huyu anafuata sheria.
Sasa ufai kusema,
Ufai.
Ukisema tu sijui na test hivi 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 utamea,
Ukiambiwa hivi unafanya hivyo. Ukiambiwa usifanye hivi ufanyi.
mguu itakioke kwa ya mbuzi.
unafuata yenye anakuambia.
Yes, unakuwa tu kwenye laini yake.
Okay.
Fine.
Ndio
Unachezea kwa hiyo laini.
So ukitaka
mambo yako iende sawa.
Ndio.
kutest unajipeleka huko.
Oh.
Tupange siku.
Eh?
Aleka kupeleke.
Nikitaka nini?
Ukienda hivi tunaenda na wewe, mimi nitakuwa hapo. Nimekubali.
Unaona sasa hizo vitu zangu zikipatikana, si nitaenda hapo.
Wazibariki.
Asipariki na nikimwambia asante tukiongea yeah.
Ziombe. Kunywa chai hapo. Aite Jesinda.
Nyewe. Jacinta ni nini?
Ako na Jacinta hapo.
Jacinta. Aida Jacinta.
Wacheni kunifanya nicheke jamani, ako na Jacinta.
Jacinta mtu ama Jacinta nani?
Jacinta nyoka.
Ui, huyo ya.
Kwanza hiyo
Ya, huyo ya.
siku alikuwa karibu na Aleko.
Huyo yaya.
Akamuita Jacinta. Hebu sikia.
Asiniitie Jacinta mimi.
Alimwambia Jacinta, hebu rudi na huko.
Huyo yaya.
Ah, ya nakani.
Amekataa. Si ndio huyo utaki kabisa.
John huyo hapana.
Alafu unaona Jacinta anakuja hivi.
Alimuita. Na unajua mimi nilikuwa nashindwa Jacinta ni nani?
Akikuja na Jesus.
Ukitetemeka na kuuma.
Mimi nilikuwa nashindwa Jacinta ni nani?
Jesus Christ.
Niliangalia hivi nikaona guy ni nyoka ndio inaitwa Jacinta. Nilishtuka.
Kai wewe unatuma vitu zina
Kwanza kwa mgongo yao ilikuwa inapita tu hivi shwi.
Mimi niko na bahati.
Tulia, tulia, tulia.
Mara ya kwanza nilienda hakuita Jacinta. Sasa mara ya pili ndio nikaona kwa kamera, mimi sikuenda. Mimi niliona nyoka lakini hakumuita tu, alikuwa anazunguka tu hapo, anazunguka tu.
Security.
Security.
Hai.
We?
Alafu kuna ingine iko kwa nyungu, ni nyungu? Pot. Ni nyungu.
Mi nimelala hapa siku mbili sasa hii.
Kufanya nini?
Eh?
Unalala ndani ya nyungu? Sasa unataka tukuogope bana?
Ah, msiniogope. Ndio maana najituma zaidi.
Kwanza Aleko aliniambia ati mimi ati nitajipeleka mimi mwenyewe usiku. We, huko siwezi enda peke yangu.
Lakini mimi nitamshukuru tu juu akishughulika nyewe hizo vitu zangu vile umesema zitakuja, yenyewe nitamuogopa.
Ataenda huko.
Huyo naye nitamsalute.
Jacinta. Jacinta, pita huko, pita huko, pita huko. Enda huko. Lakini Jacinta nao utamuona. Lazima atakuitia Jacinta.
Sasa ananitia Jacinta kwa nini?
Hata anajiletanga tu, niliona anajileta.
Si
Mpaka alikuwa anakimbia kimbia, anatoroka toroka.
ukiongea yani ukiwa na shida, ukiwa na shida lazima unamuona Jacinta. Unaona mimi ni sisi labda mimi nikienda na Aleko sikuwa na shida, unaona? Tusonge, tutoke, tusoke hivi. Ameenda.
Inaenda na huko.
Sikuwa na shida, unaona? Tukiwa na Aleko. Juu unaona hakuita Jacinta, lakini ukiwa na shida lazima ite Jacinta.
Shida yangu unajua itakuwa iko solved saa hiyo, si nitakuwa nimepata vitu zangu.
Sasa itakuja. So usikuwe na shaka.
Sasa hii mimi nitajipeleka huko kumshukuru na kumuuliza tutalipana na yeye aje juu ya hiyo shughuli. Sasa mimi usimwambia nitie Jacinta tafadhali. Mimi nitaongea na yeye tu. Sitaki kuona kina Jacinta. Juu sasa tafanya nishindwe na kulala nikikumbuka hiyo Jacinta.
Jacinta.
Unajua sasa demo unaita demo, ukienda siku itasema
Labda saa hii anasikia vile tunamtamka hapa hivi.
Sasa ukienda itasema nani?
Hai.
Simpigie kwanza
Aleko.
Nani alikuwa anakuja kuniita ita huyo?
msalimie yako kidogo. Simpigie msalimie yako kidogo.
Ama akuje. Nilisikia ukiniita ulikuwa tafadhali.
Nisalimie. High five.
Nimeacha.
Unajua sasa ina
5 nini? Iko na mkono.
sina inua hivi kichwa. Unai
Kichwa. Wewe. Hapo siendi sasa. Nimecancel hiyo safari.
Alafu ni mbali wewe. Ni mbali kabisa.
Ni kujitolea.
Fare yenyewe mahali unaenda. Sasa kwa ndani sasa hakuna gari, pikipiki.
Kwa hiyo kichaka.
Fare yenyewe unaweza tumia hata 1K.
Hapo ni mbali. Lakini hiyo sio kitu. Unajua bora nipate vitu zangu.
Mimi nimefurahi.
Pesa sasa haitakuwa stress.
Niko na furaha mkito mkito mpaka na dance.
Aleka alipewa
Uko
At least.
kinga.
na furaha sasa, si wacha tupate hizo vitu kwanza.
Na soda lazima tukunywe, si ndio?
Hapo utakunywa chenye unataka.
Hiyo sasa mimi nataka aje hizo nyumba in case ukijenga tuna nini na kwa mwezi lazima sisi tuchukue share yetu hapo.
Haina shida. Shukuru tu, omba tu hizo vitu sikuche.
Alafu na Jacinta huyu mtu wa mwenye Jacinta sasa. Alisema 10%.
10% lazima.
Mpe 10%.
Haina shida, tutaona vile tutasolve hiyo maneno. Yake nitamlipa na mimi niendelee na maisha yangu, na nyinyi vile tutaongea hiyo tutamaliza tu. Hizo vitu zikiwa kwa mkono tutaona vile tutafanya.
Kabisa.
Wacha sikuje kwanza.
So mimi nimefurahi at least kesi moja, one down, one to go.
Are you sure?
Alafu kuna zingine hiyo ni one, hiyo tumeshahesabu one down, one to go. At least tutafute na kesi nyingine, mwenye ako na mwingine, mwenye ako na kesi nyingine pia ajilete ya kamera. Tuna solve mingi lakini hii ni ya kamera.
Okay.
Tafurahi sana. Yaani moja at least sasa inaweza lala sasa, unaona.
Sasa hii unaweza lala usingizi kuja.
Unajua juzi niliota nikiwa na Pastor Ezekiel. Tumepata vitu zako sasa tunaenda na Pastor Ezekiel kwa hoteli tunakula vizuri. Lakini chenye aliniambia tupatane kwa kanisa. Nikienda kwa kanisa naambia hizi nitanyoa. Niliota hivyo.
Sasa unaona aje utanyoa kwa nini? Yeye ndiye alikwambia unyoe.
Niambia sasa tuende kwa kanisa sasa aende kuniambia kwa kamera eti hizo vitu ni mbaya hizi.
Siko na nini?
Eti sina nyota ya ndoa.
Ui. Ukiwa nazo nakuwekelea mkono.
Yaani bado uko single.
Hapo
Sijasikia unasema nini.
hujasikia? Usijali, utajua tu mbele.
Nitaeleza.
Ameuliza kama bado uko single.
Atakuuliza kama
Oh, watu wanajua. Si mtasubscribe kwa The Silver Family basi.
utaki,
Si ndio?
mtaona kama ako single ama ako double.
The Silver Family mtaona kama niko double ama triple. Mazee mimi nimeshukuru sana.
Ama fourth.
Niko na raha.
Hata mimi nimeshukuru.
Aleko kazi yako nzuri. Aleko tukipata tu hivyo siku tunasherehekea, hata watoto wako tukipata tunafanya sherehe.
Hiyo ndio furaha yangu sasa. Tunaita hata siku tunaweka birthday.
Si ndio?
Na tuna
Ni kweli.
Birthday.
post.
Yes.
Na ulikuwa umeenda ushago wewe. Nilikuwa na ushago.
Nilienda.
Ulienda kufanya nini?
Si kuna documents nilikuwa nimeitishwa kwa sababu si tulikuwa tumejua watoto tunapata. So huko police station kuna documents walikuwa
Birth certificate.
Oh, za toi.
wanataka. Ndio waone
Oh.
Kama ni yao.
kama
Oh.
Na mapicha zao.
Ndio ulienda ushago. Juu nilikuwa na ushago. Kwa hivyo ulizichukua?
Nilipigiwa simu tu. Okay, nilienda na mara ya kwanza huyo mama nilipoanza kumuelezea hii story vile juu tumekawiana, aliniuliza kuhusu watoto. Hata hakungoja niketi chini. Aliniuliza kuhusu watoto. Vile nilimuelezea mahali story imefika, vile alisikia tu nimeenda kwa daktari wa mitishamba, alinifukuza.
Mahali ulikuwa unaishi?
Alinifukuza.
Tena alinitoa
Akakutoa na
Kwa hivyo kabla tufike hapo, ulikuwa unaishi kwa ushago hapo ndio ulikuwa umepewa nyumba ni ushago.
na panga. Nilienda kupewa ushago.
Na hivyo sasa si uniambia umepigia daktari.
Sasa alikufukuza juu.
Sasa baada ya kufukuzwa nikapigia Aleko.
Unakumbuka tukienda umekumbuka kitu? Unakumbuka ukienda kikwambia atakufa, kuna hao marafiki zako atakufukuza? Kumbe ni huyo ndiye alikuwa anasema.
I think aliniambia
Juu daktari alikwambia utafukuzwa, na marafiki yako wanapanga kufukuza.
Alisema
Na
sasa sikujua kama ni huyo ama unajua mimi niko na marafiki wengi. Sasa vile nilifika alinifukuza.
Kwa hivyo ukaenda ukafukuzwa.
Yes, alinifukuza. Alinifukuza kwanza, alinitoa na panga.
unajua niliona tu simu ya Joyce na shangaa Joyce rada ni gani? Ananiambia nimefukuzwa haki. Nikabidi nikachangamka kama mimi haraka haraka nikapigia mtu wangu. Lakini akacheza.
Huyu ndiye alinisaidia.
Kwa hivyo daktari alisema aje?
Sasa vile huyu alipiga huko, sijui aliongea nini.
Kwa daktari.
Huyu sasa Aleko. Sasa sijui ni nini daktari alifanya, hatujui. Huyo mama I think ni kugeuka, aligeuka mahali yako.
Akageuka karudi.
Yani akapata fahamu, akaona amekosa kuni.
Kukufukuza na panga.
Yes.
Alafu
Si akanikujia na huko kwa barabara nilikuwa naenda kupanda gari.
akiwa na panga bado.
Saa hiyo sasa amerelax.
Panga alikuwa amerelax, panga alikuwa ameweka chini, alikuja tu hivyo.
Unajua kitu ilinisaidia vile ulipiga tu hivi, nikupiga dash. Unajua za kisasa most of the time ukipiganga either akosa kushika ama ni mteja. Lakini bado mzuri ni kama pia ulikuwa tu na bahati yako. Juu vile nilipiga tu hivi ikaingia. Mwambia daktari mambo vipi? Mwambia ule madam nikuletea juzi amefukuzwa. Akaniambia hata nilikuwa nimeshaona. Akaniambia mbe tu 30 minutes. Na hivyo tu ndio ilisha hivyo.
Mimi niliona tu huyo mama ako nyuma yangu ananikimbilia akiniita.
Uko na bahati.
Joyce, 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 huyo huyo tu.
Mungu anakupea. Huyo huyo mwenye anakufukuza na panga.
Akaniambia turudi.
Lakini pia ulikuwa tu na bahati yako.
Acha Mungu aitwe Mungu, si ndio Madam Rose?
Aki.
Vitu zingine ni hata Mungu anasema aje, kuna comment ndio na aje.
Sijali.
Mungu anasema anasaidia mtu anajisaidia.
Yes.
Si ndio?
Wewe silala kwa nyumba expect ukule na ujaenda kutafuta kazi,
Ni ukweli, ni
Kazi.
hujafanya kitu.
ukweli, ni ukweli.
Lazima ushughulike kabisa. At least ndio Mungu akiona hata wewe unashughulika atakubariki na huko mbele.
Kabisa.
Yes.
Kwa hivyo neno moja kwa Aleko.
Namshukuru sana, ameng'ang'ana na hii jambo langu. Kung'ang'ana nayo amejitolea. Na mi niko na imani kubwa sana kuwa watoto wangu nitawapata. Though sina nini, sina ile raha, niko chini sana kwa sababu hao watoto masomo wamerudi nyuma. Hii tamu hata sidhani kama watasoma.
Hajasoma.
Okay.
Hao watoto sijui wanakula ama hawakuli. Sijui wanaoga ama hawaogi.
Wewe usijali mambo ya masomo, ukura ama nini.
Sijui wako
Muhimu wakuwe hai.
Ukipata watoto wako wakiwa hai wasima, hiyo tu.
Hiyo tu, masomo weka kando.
Mambo ingine itakuja.
Itakuja automatic, lakini Mungu ako na wewe.
Unajua kwanza kama watoto ni waerevu hata wakikaa hivyo watashika tu. Watashikanisha tu masomo waendelee.
Wakirudi.
Usijali. Omba tu warudi kwanza wapate.
Yeah, at least.
Si ungepigia daktari kidogo tu.
Daktari.
Mtamsumbua, anaweza kosa kushika simu.
Sasa najua nashughulikia ndio masaa ya kushughulikia watu.
Sasa yeye ako na chama.
Shida hata naomba sana hata muongee naye kwa simu. Hamujawahi ongea naye kwa simu mara moja.
Inafaa enda muone juu sasa unajua.
Madam Rose pia huko kuna wasiwasi, acha wasiwasi. Ungekuwa ushasaidika kidogo.
Bana. Unajua sasa shida ya Madam Rose ndio maana imekaa. Unajua hiyo wasiwasi yako ndio maana imekaa. Mguu mmoja iko huku, ingine iko huku.
Hivyo ni changamuke.
Amini.
Amini.
Amini. Shida ni hiyo tu.
Hata siku tulikuwa tunarushia Madam Rose hizo manini hizo. Ati Madam Rose. Siku tulikuwa tunarushia nani?
Joyce.
Roho.
Mike.
Washana Mike, alikuwa anarushia Lola hiyo maji.
Oh,
Ndiye akaona, oh, kumbe inafanya. Alikuwa amini.
Tutaenda tu.
shida yako ni wasiwasi.
Tutaenda.
Hata pastor akikwambia anakuambia aje? Amini, amini.
Amini.
Amen.
Hata Mungu mwenyewe akuwekee mkono hujaamini, hawezi pona.
Huwezi pona.
Itapita flat.
Kabisa, kumbe unaelewa.
Sawa.
Lakini yote itatendeka kwa jina la Yesu.
Sawa. Hiyo itatendeka. Amen.
Amen. Au sio?
Hata dawa ukiambiwa umeze unaambiwa uamini.
Waamini utapona.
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 Wewe unaenda sema dawa, hata kukula, umeona tu kukula ugali size hii na uamini tu hujashiba.
Amini, amini.
Haki ya Mungu hautashiba.
Hautashiba.
Hiyo imenitendekea. Gorogoro.
Gorogoro.
Na uamini hujashiba, wala utatoka hapo.
Utataka ingine sasa.
Si ndio? Si unapika tu kwani.
Kwa nini haujaamini? Lakini kule tu kadogo hivi unasema haki hii nitashiba siku mbili, wala utasikia njaa.
Nimeshiba. Ni kama ukule mchele useme bado sijakula, mtu akuuliza umekula, bado sijakula, nakula nakula tu mchele tu.
Sijakula. Nataka ugali.
Eh, au utakuwa umeshiba, utakuwa umezoea vibaya hivyo hivyo.
So ni kuamini.
Amini.
Kuamini.
Ndio hiyo sasa. Hapo nimeshika.
Niko na furaha mkwito mkwito. Chi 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 chi.
Sawa, tu story nyingine sasa, kuna zile maneno ambao watu wanakataa kwa kamera. Tusitangaze. Si ndio?
Ehe, ile mambo
Kwa hivyo Lola, sisi acha tupange vitu zingine, najua watu si wazuri, unaona?
Kama yangu si tulitangaza na
Tumepatikana, watoto wamepatikana.
Wamepatikana
Lakini shida wamepatikana, makosa tulifanya, wamesikia wako sehemu fulani kwenda hakuna.
wakahamishwa tena.
Kama hata hakuna.
Oh, sasa hiyo ndio shida.
Nyumba ni vacant.
Si nilikupigia nikwambia tumeenda hakuna.
Nyumba ni vacant.
Hakuna.
Sasa kitu tunafaa kufanya, tufanye mambo zetu kisirisiri.
Chini ya
Down.
Saa hii sitangazi kitu.
maji.
Saa hizi. Saa hii nikishoot nawaambia onse nakunywa chai, subscribe, hivyo ndo ndawaambia. Lakini ati wewe sijui nashughulikia kitu fulani fulani, sijui ninashughulikia Lola.
Basi.
Hiyo nimeweka X.
Watu wakisikia hivyo wanaenda wanafunga na wao yao.
Wana kaza nut.
Sasa kwa hivyo hata tusiwatangazie, make sure msubscribe na kawaida yetu ni kama kawaida, tuende tukiongea vitu zingine tofauti bana.